Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, karibu tena. Huu ni wazimu namba 4. Tuko na Sheikh Mohamed hapa bwana, akiendelea kufungua bongo zetu, historia za wazee kama hao. Ukiachana na hadithi za sungura na fisi, zipo hadithi za moja kwa moja za mtu kabisa wa ukweli. Kwa hiyo tunapata zile historia za kina Mwalimu Nyerere na viongozi wengine kwenye taifa letu hili. Wamepita bwana, wamepita watu bwana, watu wamefariki bwana, watu wamekufa, lakini wameacha legacy. Sasa tujiulize, mimi na wewe tutaacha nini? Sheikh Said, salamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Habari yako bwana?
Salama. Moja kati ya pitapita zangu, moja kati ya jina ambalo linatajwa sana ni Oscar Kambona. Leo nataka tumzungumzie huyu mwamba. Nyerere wanasema aliwahi kupata kashikashi ya kutaka kupinduliwa. Oscar Kambona naye anahusishwa katika moja ya majaribio. Jamaa ambaye ilibidi atoroke nchi, wanasema akaenda kumalizia maisha yake kule Uingereza. Nilipita pita nikaambiwa aliwapokea wale ambao waliteka ndege. Mzee ana mambo mengi sana. Ni kweli Oscar Kambona alitaka kupindua Nyerere ama ilikuwaje?
Baada ya mapinduzi, baada ya maasi, sio mapinduzi, baada ya yale maasi kutokea, walikuja Waingereza hapa
Mwaka gani kwanza tukumbushe na mwaka.
mwaka 64 tarehe 20 Januari mwaka 64 ndo yalitokea yale maasi. Walikuja Waingereza hapa wakanyang'anya silaha wale waasi, na kwa siku 3 Mwalimu alikuwa hajulikani yuko wapi. Afu walikwenda na kuanzia hapo, afu tutarudi nyuma.
Sawa sawa.
Mwalimu na Kambona walikwenda Uingereza. Gazeti la Daily Telegraph likaandika kuwa Kambona amehusika na ule uchochezi wale askari siku zile wakiitwa Tanganyika Rifles kuasi. Sasa haya yanasemwa, wapo kwenye kikao cha serikali, Mwalimu yupo na Kambona yupo kama waziri wa mambo ya nchi za nje. Kambona alilia machozi kabisa, maana kaona uchungu, kwa nini wanamzulia jambo
Na pia alikuwa waziri wa ulinzi.
wa ulinzi wakati maasi anatokea, kwa nini wanamzulia jambo kubwa kama lile, kiasi ambacho Mwalimu baada ya kuona ile hali Kambona akamwambia Oscar, wewe rudi hotelini nenda kapumzike. Na unajua popote penye neema pakosi hasad. Maadui wa Kambona wanamwambia Mwalimu, nini bwana Mwalimu, huyu Kambona ndo akawachochea wale askari kuasi. Lakini kilichotokea ni hivi, baada ya kuasi, baada ya maasi kutokea, wale askari wakaja Ikulu pale, na huyu Peter Bwimbo kwenye kitabu hiki
Mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere eh?
ameeleza mkasa huu vizuri sana. Lakini na kasoro hii moja, humu hakumtaja Kambona sehemu yoyote, hakumtaja Kambona sehemu yoyote, na mimi naona si haki, si haki, kwa sababu siku ile watu ambao hawakujificha ilikuwa Kambona, Job Lusinde na Boki Munanka. Hawa walikuwa wanaonekana, na Oscar Kambona yeye ndio alikuwa anazungumza na wale waasi kuwatuliza, na kwa kweli haikuwa kupindua serikali. Ukisoma kitabu hiki cha Mwalimu Nyerere, biography yake
Julius Nyerere number 1 au zote tatu?
zote ukisoma humo wanasema kuwa wakati wale askari wako Ikulu pale, kuna mmoja alikuwa na udugu na Job Lusinde, kijana katika wale wanajeshi, akenda kwa Job Lusinde akamwambia, sisi bwana hatuna ugomvi na Nyerere kabisa, lakini sisi tunachotaka hawa wazungu, sisi tumeshapata nchi yetu, nini wanabakia kwenye jeshi letu, kwa nini waondolewi? Maana ilikuwa ile nani Africanization, kwa nafasi zote zile zitashikwa na wenyewe.
Sasa hiyo inanikumbusha mambo ya Afrika Kusini haya. Makaburu kwa nini hawaondoki bwana? Una Vipi unawaweka Mandela?
Lakini makaburu sasa pale ni kwao. Makaburu ukimwambia aondoke aende wapi sasa? Ana kwao. Kwao ni pale, kazaliwa pale. Vizazi na vizazi na vizazi, babu na babu wote wamezaliwa wale shauri nyingine. Lakini hawa ni maofisa wa jeshi la Kiingereza. Sasa na akamnongoneza akamwambia Job Lusinde, na sisi tunakwambia ni mkitumia hii kumdhuru Nyerere, sisi tutakuueni nyinyi wote. Na mara kwa mara ninapohadithia hii husema kuwa sasa hawaelezi kuwa yale maneno yametoka wapi, ni yule kijana fikra yake tu, ama wenzake walimwambia kuwa mfahamishe Job Lusinde waziri kuwa wasithubutu sikengeuke hawa wakamwendea kinyume mwalimu, labda kutaka kumdhuru, wajue wao watakuwa salama, sisi tuwaua wote wale.
Watahadharisha kwamba akikengeuka.
Sasa Peter Bwimbo katika kitabu hiki, mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere, OSCAR Kambona hamtaji mahali popote, na Kambona yeye ndio kwa siku 3 yeye ndio alikuwa anashughulika na waasi wale. Mawaziri wote wamejificha bwana, hawajulikani walipo. Nitakupa kisa kimoja, nadhani utakipenda. Mimi nimeandika, sikuandika, nilizungumza kisa hiki. Kuna mtu akakisikia. Kuna mtu mzee Kizwezwe anasema kuwa mwalimu alijificha nyumbani kwa mzee Kizwezwe huko Kigamboni. Lakini huyu Kizwezwe hakuna picha, hakuna nyumba yake, hakuna taarifa zozote za Kizwezwe. Na wanasema Kizwezwe alipo baada ya mambo kutulia, mwalimu akamwambia, bwana wewe umetustiri wakati wa dhiki.
Kuna fadhili nataka kutoa nini?
Kufanyia nini? Kizwezwe akasema ninunulie baskeli. Sasa mimi nikaandika nikasema, lakini hili jambo mbona halikai vizuri? Mwalimu hawezi kumnunulia baskeli. Hata kama alisema usitaki nyumba nataka baskeli, angempa hiyo baskeli na nyumba. Sasa kuna mtu akaniandikia mimi. Kaniandikia na nayo maandishi yake, kaniandikia vizuri sana. Akasema mimi mzee Kizwezwe namjua vizuri, si yeye mpaka watoto wake, na wengi washatangulia mbele ya haki. Asema mzee Kizwezwe alikuwa na uwezo wa kujenga nyumba nzuri, na hapo alipokuwa anakaa alikuwa anaishi kwa nyumba nzuri. Kwa hiyo hata ilipokuja hilo swala la kujengewa, yeye hakutaka. Na nasikia alimwambia mwalimu, sawa, leo nasema kwa wewe mjenge mimi kwa sababu ulikaa nyumbani kwangu nimekustiri. Wangekukuta hapa wale wakakuua, nani angenipa? Kwa sababu mimi nilikuwa na fikra nyingine, kwa sababu katika yale maasi Dossa Aziz, mimi nilizungumza naye nyumbani kwake Mlandizi, tena mbele ya Ali Sykes, akaniambia kuwa mimi siku ya maasi mimi nimetoka hapa kwenda Ikulu kumtafuta Mwalimu Nyerere, na nimekwenda nimechukua bunduki yangu mwenyewe akanitajia akasema ilikuwa 5 repeater, ya inapiga risasi 5 kwa mpigo. Mimi nimezungumza na mzee Kitwana Kondo. Bwimbo anasema mwalimu alimtolea kwa mlango wa nyuma wa Ikulu, mlango ule ambao sasa hivi ni barabara ya Obama ile ndo mbele bahari. Anasema ni mtu tulimtolea pale, tukamuingiza ndani ya pantoni, kwenda naye kwa mzee Kizwezwe Kigamboni. Do mzee Kitwana Kondo, unajua Kitwana Kondo yeye alikuwa ndo msaidizi wa Kambona wakati ule. Kitwana Kondo na alikuwa wakati wa ukoloni alikuwa special branch, wakati wa uhuru ndo amechukuliwa katika usalama wa taifa. Mzee Kitwana Kondo kaniambia mimi uso kwa macho, asema Nyerere tulimtoa sisi Ikulu kwa kutumia gari la taka. Mimi nikamuuliza mzee Kondo, nikutaje nitakapoandika habari hizi? Wakati huo ndo nafanya utafiti wa kitabu cha Abdul Sykes, nikutaje kwa wewe? Akasema nitaje, halina tatizo. Na ukifungua kitabu cha Abdul Sykes kipo hapa, utakuta ndani humu nimeeleza kuwa Mwalimu Nyerere alitolewa Ikulu kupitia gari la taka.
Gari la taka.
Na kitabu kimetoka, Mwalimu yu hai, Mzee Kondo yu hai, na Mzee Kondo hakunambia kama Mohamed umesema maneno ambayo sikukwambia.
Na laiti ningethubutu mimi kusema kitu ambacho hakusema, si mtu wa kunichelea, maana mimi ni mwanae tu, mtakuwa mimi ni mtoto wake tu, angeniambia.
Mm. Mm.
Lakini atakuletea hii ya Dossa, ndio mimi ilinigusa sana kiasi ambacho nikasema au mwalimu alikwenda kujificha nyumbani kwa Dossa. Siku moja nafanya mazungumzo na Mwajame Dossa Azizi, binti yake Dossa. Yeye ni mkubwa kidogo kwangu mimi. Mwajame ananihadithia, yeye anakaa Kigamboni. Tumekwenda pale, tetu tushamaliza mazungumzo yetu, tumekaa tu tunabarizi, mtu na kakake, tunazungumza mambo ya kawaida.
Mm.
Akasema, Mohamed, sisi ardhi yetu nyingi sana imechukuliwa baada ya baba kufa. Na kinachosikitisha watu ambao wamechukua ardhi ile bila kutulipa chochote sisi ni watu ambao wako ndani ya serikali, ndani ya chama.
Mm.
Hata siku moja niliumia, ananiambia Bi Mwajame, anasema tena mfanyakazi wetu mmoja au nyuma, siku za nyuma, ananiambia, Da Mwajame, una habari? Sina habari. Asema lile shamba lenu la kule mahali fulani kule Ruvu huko limechukuliwa, siloni tena, na lile shamba lile kuna kitu mle ndani kwenye shamba lile muhimu, sijui kama unajua.
Mm. Mm.
Unajua kama mzee Dossa alijenga handaki pale? Bi Mwajame kashtuka, sema handaki? Sema kuna handaki pale alijenga babako.
Mm.
Na la handaki mwenye Dossa anasema walijenga wakati ule wanapigania uhuru. Kamwambia Nyerere, bwana, Waingereza si watu wa kuamini, wanaweza kugeuka kufanya kama walivyomfanya Kenyatta.
Inaweza kageuka.
Sasa sisi hatuwezi kuliruhusu hili.
Mm.
Tukipata hisia tu kuwa hauko salama, sisi tutakuficha mahali, na sio kukuficha, tunakuficha tufanye mpango wa kuondoa, tuendeleze mapambano wewe ukiwa nje.
Mm.
Akasema akajenga handaki kule, lipo kwenye shamba lenu.
Mandaki.
Sasa ananihadithia Bibi Mwajame, asema siku ile ya tarehe 20 napotokea maasi yale asubuhi, asema baba kaja hapa Dossa, kaja na mkewe kitwa Binagla, mama half caste, kaja anamwambia mama
Mm. Mbona umemtaja mama Afcast? Alikuwa mama wa kwenda nini? Eh.
Binagla tena oh, bwana huyo walikuwa madada watatu wazuri sana.
Mm. Mm.
Mmoja utaona watu walio mmoja kaolewa na Abba Sykes,
Mm.
huyo akiitwa Tahia, mwingine akaolewa Abasi ndio wa mwisho.
Ama alikuwa ni kaka yake ama mdogo wake Abdul. Ah, okay.
Mwingine aliolewa na Dossa Azizi, mwingine aliolewa na Abdul Wahab Abbas, kijana Kiarabu huyu.
Mm. Mm.
Hawa Dar es Salaam ile kulikuwa na vijana wawili wa Dar es Salaam walikuwa na Mercedes Benz, wanaendesha Mercedes Benz enzi hizo.
Mm.
Benzi moja lilikuwa la Abdul Wahab Abbas. Hawa familia yao walikuwa na biashara kubwa sana ya maziwa Dar, hayo watu wa kujiweza, na benzi lingine lilikuwa la Abdul Sykes.
Mm. Mm.
Sasa utaona kuwa hawa kwa kuwa walikuwa na sifa ya uzuri na kuolewa na watu wenye pesa.
Ya basi lazima watu wenye hela wa enjoy.
Kaja na mkewe nyumbani Binagla, anamwambia mama, mimi namwacha Nagla hapa, mimi nakwenda zangu kumtafuta mwalimu.
Mm.
Yeye Nyerere alikuwa anamuita Kambarage. Ndio aliniambia, alisema baba, siku zote Nyerere hakuwa anamuita Nyerere, yeye akimuita Kambarage, mimi namfuata Kambarage.
Mm. Mm.
Mama anamwambia Dossa, leo sio siku ya kutembea, kaa hapa. Akasema kukaa, sina habari Nyerere kwa wapi rafiki yangu, siwezi mimi nakwenda kumtafuta Nyerere. Unamtafuta? Akasema mimi najua mimi mwenyewe. Na mkewe akasema mimi hapa sikai, kama kunipeleka nipeleke nika kwetu. Yule bibi mkubwa alikuwa anakaa mtaa wa Likoma na Uhuru, nyumba tuifahamu.
Mm. Mm.
Basi njia nzima kuna road blocks hizi, lakini siku zile watu wana heshima zao, wakichungulia ndani Land Rover, walikuwa na Land Rover, wakimwona mzee Dossa waambia, ah, mzee Dossa huyo anapita.
Mm.
Na mzee Dossa anahadithia, anasema roadblock ya mwisho alikuta Msimbazi na Uhuru, anakata kushoto na anaingia kwa mkewe pale. Ah, mzee Dossa huyo. Sasa mama ana hofu kwa sababu hapo nyumbani wanazungumza mtoni kwa Azizi Ali, Nyumba ya kwanza ya Mwafrika ya vigae na vioo. Mpaka leo kutizama utajua kama Dosa alikuwa na pesa kiasi gani. Yaani babake Azizi Ali. Basi anasema usiku bwana, mzee Dosa anakuja nyumbani, anarudi, baba anarudi nyumbani. Kitu cha kwanza mama anamuuliza, Dosa, Nyerere yu salama?
Bwana Kambarage.
Umemuona? Mwenyewe uko salama. Umemuona? Mimi mama nishakwambia Nyerere uko salama, usio na wasiwasi. Kwa sababu wakati ule kuziza mwanzo uhuru katika miaka 60, Silvanus Olympio aliuliwa na wanajeshi, na ikawasema yasije yakamtokea Nyerere yale ya Silvanus Olympio, kuna hofu ile. Sasa mimi nikawa nasema hii habari ya kujificha kwa Nyerere na habari ya mzee Sultani Kizwezwe, hakuna mtu anaieleza vizuri, hakuna picha, hakuna picha, kuna picha, hakuna chochote.
Kwamba alikuwa wapi yani, kama aliwekwa kwenye handaki kule ama Kigamboni.
Ewa. Sasa huyo bwana ndo akaniandikia mimi nayo, akaniambia bwana, mimi hawa nawajua vizuri, Kizwezwe alikuwepo, hiyo nyumba ipo na watoto wake nikiwajua, na Mwalimu Nyerere alikaa pale
Kigamboni.
jambo pale. Lakini kwa nini limekuwa jambo la siri kiasi hicho? Huwa anasema mtu ambaye ni mimi tu ni kumwamini ama kutomwamini. Sasa Kambona mpaka anatulizwa yale maasi, Kambona nyota yake ikapanda juu sana,
Okay.
na Mwalimu kidogo nyota yake ilishuka. Kwa Mwalimu kumbe anawezekana. Sasa tutamwambia kitu kingine, huwezi kuamini. Wallahi Mwenyezi Mungu ana shani yake. Mimi nakumbuka wakati ule maasi ni
Kwa hiyo wakati wa maasi nani alikuwa rais? Nani aliongoza nchi?
Kambona ndo alikuwa, unaweza kusema Kambona ndo alikuwa, ndo Kambona watu kumsikiliza. Makere kwenye redio unamsikiliza Kambona, Nyerere watu hawajui yuko wapi. Hawajui.
Kwa hiyo ni kama Kambona aliwahi kuiongoza hii nchi.
Aliongoza tena katika hali ngumu sana.
Kwa siku ngapi?
Ndio maana alilia siku tatu, ndio maana alilia alipomwambia kwa yeye ndo akawashawishi wale na watu ambao wasema bwana yeye woga wake tu angechukua serikali siku angetaka angechukua serikali. Ni kweli angetaka kuchukua serikali, angeweza kuchukua serikali.
Kabisa angebadilika.
Angeweza kuchukua serikali. Lakini huwezi kujua kingetokea nini. Huwezi kujua kingetokea nini. Na ndio maana alilia kuambiwa kuwa bwana mwalimu bwana sikubabaishwe, Kambona ndio kaenda kuwachochea wale waasi wale. Ile muuma ile. Ndio huwezi kukosa maadui. Sasa basi Mwalimu nyota yake ikashuka. Akamtoa Kambona waziri wa ulinzi, akawa waziri wa mambo nchi za nje, akamtoa waziri wa mambo za nje, akawa waziri wa serikali za mitaa. Nasikia ofisi ile Kambona kuingia wala kuapishwa.
Serikali
Alichukia sana Kambona ile. Na alikaa sasa Azimio la Arusha. Tena hiyo ikawa balaa kubwa.
Maana Azimio la Arusha bwana lileta mitazamo tofauti.
Sana sana sana. Sana ikawa.
Siku tutakuja kupiga hiyo Azimio la Arusha. Unajua una kumbukumbu nalo mzee wangu.
Lazima
Tutakuja kuchapa hiyo siku.
nitakupa kisa kimoja katika nyumba ambazo zilitaifishwa mwaka wa 71. Ali Sykes alijenga nyumba mpaka leo ipo, mnaijua nyumba Mbezi Beach kule. Bahari ile nyumba yake hii hapa.
Na kuna mtaa kule unaitwa mtaa wa Ali Sykes.
Wa Ali Sykes ambao upo sasa hivi. Siku ile alipopata taarifa kwa nyumba ile nyumba alikuwa amewapangisha wazungu. Kupata habari kama ile nyumba imechukuliwa, imetaifishwa, sema
Mambo ya Azimio la Arusha, rudisha vitu kwa wananchi.
alihamaki, alihamaki mwisho wa kuhamaki. Alihamaki
Mwisho kwa amani. Nyerere huyu huyu tuliomweka inakuwaje?
mwisho, mwisho wa kuhamaki. Maka ni kitu ambacho maka yeye siku zote ilikuwa ni biashara. Yeye alikuwa hashughuliki na mambo ya siasa. Maana baada ya uhuru kupatikana yeye tena ndo akawa amezama.
Shamaliza kazi.
Lakini na pale ndo tunaweza kuona walipoachana njia na Mwalimu kuwa Mwalimu hakupenda kuingiza nguvu yake kusaidia watu, unaweza kusema kujineemesha.
Maki Nyerere yani yeye Bwana Ali alikuwa na partner wake mzungu anaitwa Peter Colmo. Huyo mtu mimi namjua vizuri, nimemjua Peter Colmo toka utoto wangu.
Mm. Ah, sawa mzee wangu. Kwa hiyo kumbe Kambona aliwahi kuongoza hii nchi. Bado visa vya Bwana Sachs vinaingia sana kwenye maisha ya Nyerere, huwezi kuvikwepa.
Sana sana. Lakini ile nyumba alimrudishia, lakini akachukua nyumba nyingine, ilikuwa ofisi yake hiyo.
Mm.
Ilikuwa iko mtaa wa Lindi mwisho kabisa, kama unakwenda Nkrumah.
Mm.
Nyuma yake au unaweza mbele yake ilikuwa na International Hotel. Wakati ilikuwa hoteli kubwa.
Mm.
Mimi ofisi hii nilikuwa nakwenda pale na babangu, na ndio mara yangu ya kwanza mimi naona air condition niliona kwenye ofisi ya Bwana Ali, na nikaona zile reel to reel tape decks zile, na alikuwa akipiga muziki wake pale ile ofisi.
Mm. Sasa hapo ndo alimtia wazimu mwanae Ebi hapo. Hayo mambo hayo mzee Ebi Sachs. Ndio maana alikuwa alipoona yale mambo yale.
Sisi sote wazee walikuwa Waingereza walioathiri sana mavazi, sote tuliathirika.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ebi mtoto mdogo anajua kupiga gita. Mimi Ebi kanifundisha gita Ebi, kwa sababu yeye mambo ya music alikuwa ndani ya nyumbani kwao.
Mm.
Kwa hiyo si yeye tu, sema yeye alikwenda mbali zaidi, maana Ebi kapiga muziki kama professional, alikuwa mpaka Nairobi, Mombasa, akipiga muziki afu karudi hapa,
Mm. Na ameathirika sana maisha yake yote alikuwa
na ndio akamwambukiza na mwanae Duli.
mwanaye Duli. Sawa sawa, sasa tumalize kwenye Kambona. Alisusa kabisa na ile kwenda kule Uingereza, aliondolewa ama alisusa?
Aliondoka aliondoka kwa kisingizio kuwa anaumwa na kuna kujitibia, lakini alikuwa anatoroka.
Mm.
Watu wengine wanasema kuwa watu wa Salamu walijua kama anaondoka, na walimwambia mwalimu, mwalimu akasema mwacheni, yeye anakutaka kumzuia.
Mm.
Wengine wana maana hawezi kupata, lakini wanasema kuna uvumi huo, tetesi huo kuwa mwacheni aondoke, na akaondoka.
Mm. Sawa sawa mzee wangu, shukrani sana, asante sana.
Asante mwana, asante.
Sawa sawa, endelea hapo kutufuatilia Gangana Info Channel, subscribe tupate wafuasi wengi zaidi ili mambo yawe mazuri. Hili ni jumba la maarifa na huu ni wazimu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.